Bana, siku kadhaa ambazo zimepita, msanii kutoka kwenye Rebo Kondegang Harmonize aliweza kutupa kijembe kwa rebo mzima ya WCB, na kwenye mtandao wa Instagram aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha kwamba ameweza kufanikiwa kuwa trend namba 1 na namba 2 kwenye mtandao wa YouTube. Na kwa upande wake Harmonize akaweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa ukisema hivi: nadhani tuweke huu utaratibu sasa, ndugu wasanii, ni marufuku kuposti wimbo ukiwa namba 1 trendi. Akaendelea kusema kwamba pambana nyimbo yako iwe hata namba 1 namba 2, na tena pawe na corona au ugonjwa lingine lenye nguvu kama corona, ndio unaruhusiwa kuposti, maana namba 1 pekee ishazoeleka, au mnaonaje? Alafu akasema kwamba natania, alafu akawashukuru mashabiki zake kwa kumsapoti hadi ameweza kufanikiwa kuwa trend namba 1 namba 2 kwenye mtandao wa YouTube. Sasa baadhi ya watu wakasema kwamba hiki ni kijembe kutoka kwa Harmonize kuelekea kwenye rebo mzima ya WCB, kwa sababu siku kadhaa ambazo zimepita msanii Diamond Platnumz aliweza kutoa nyimbo ya Jeje, na of course akawa ameongea maneno mengi baada tu ya nyimbo yake kukaa trend namba 1 zaidi ya wiki moja, na kitu ambacho aliweza kukisimulia kwa upande wake, akaenda kuongea maneno mengi Diamond Platnumz kupitia mtandao wa Instagram. Juzi msanii kutoka kwenye rebo ya WCB Mbosso aliweza kuachia nyimbo ya Tamba, moja ya nyimbo ambazo pia Diamond Platnumz alionekana kuisapoti sana, kitu ambacho watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba kuna nini ambacho ni huyu ameweza kumfanyia bosi wake ambacho kinapelekea asapotiwe sana. Nafahamu kabisa kwamba nyimbo ambayo ilipita ya msanii Mbosso Ate, ambayo aliweza kutoa miezi miwili ambayo imepita, haikuweza kusapotiwa kabisa na msanii ama bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba design kama Diamond Platnumz ameweza kumsapoti sana msanii wake, na kitu ambacho watu wengi wakatamani kujua ni nini ambacho msanii huyo Mbosso ameweza kumfanyia bosi wake akaweza kumfurahisha hadi akafikia hatua kwamba akazidi kumposti. Sasa msanii pia kutoka kwenye rebo ya WCB Rayvanny aliweza kuachia nyimbo yake jana, nyimbo ambayo aliweza kumshirikisha Dulla Makabila ambayo ni Singeli ya Misibuza, ambayo hadi sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube iko namba 1 trending. Lakini pia trend namba 2 iko nyimbo ya Mbosso ambayo ni Tamba, na kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kukiposti kwenye mtandao wa Instagram design kama akaonekana kumjibu Harmonize kwa sababu kile ambacho aliweza kukifanya siku ya juzi, kitendo ambacho Harmonize kama nilivyokuambia kwamba aliweza kuposti kwamba yuko namba 1 trend na namba 2 kwenye mtandao wa YouTube, na akaweza kujisifia fulani hivi akasema kwamba sasa hivi wasanii waweze kuwa trend namba 1 na namba 2, na kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz kiliweza kumuumiza, na sasa hivi tunaona jinsi ambavyo amekuwa akiongea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wasanii wake ambao sasa hivi wameshikilia namba 1 na namba 2 trend kule YouTube. Ni kitu ambacho sasa hivi kinazidi ku trend kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akijiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. Mbona kama Diamond Platnumz alikuwa amepaniki kile ambacho alikiposti siku kadhaa ambazo zimepita, ni ambaye anamiliki rebo ya Kondegang Harmonize. Sasa Harmonize pia ameweza kuachia video yake ya Bedroom, moja ya nyimbo ambazo zimeweza kutoka siku ya tarehe 14 kwenye uzinduzi wake wa albamu ya Afro East. Ni moja ya nyimbo ambazo pia ziliweza kupata bahati ya kusikilizwa siku ile ya siku ya tarehe 14 mwezi wa 3. Ni nyimbo ambayo sasa hivi ameweza kuitolea video na maswali yamekuwa mengi baada tu ya nyimbo hiyo kutimiza viewers 200,000 ndani ya masaa 12. Ni kitu ambacho watu wengi wameshangazwa kwa sababu ukiangalia nyimbo ambayo imepita ya Mama ambayo aliweza kutoa video wiki kama moja ambayo imepita, sasa hivi haijatimiza viewers milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube, kitu ambacho watu wengi wamejizidi kujiuliza kwamba Harmonize anafeli wapi, kwa sababu ni mmoja wa wasanii ambao huwa hawakwami kabisa swala zima la viewers, kwa sababu amekuwa akivunja rekodi mbalimbali, na sasa hivi tunaona kama Harmonize anazidi kushuka, kwa sababu kama nyimbo hiyo ya Mama hadi sasa hivi ina siku kama 5 na viewers milioni 1 bado haijafikisha, ina viewers kama 800,000. Ni kitu ambacho Harmonize zamani alikuwa akitimiza ndani ya siku 5 basi ana viewers zaidi ya milioni 2, lakini sasa hivi amekuwa na ile nguvu ambayo alikuwa nayo zamani, na kitu ambacho watu wengi wamezidi kujiuliza kwamba Harmonize ameferi wapi, ama albamu yake Afro East haijafika mbali, kwa sababu ingekuwa imefika mbali basi hata hiyo video yake ya Mama ingekuwa na viewers wengi. Lakini tukiangalia platform ya Audiomack, albamu ya Harmonize Konde Boy ya Afro East imezidi kuwa ni moja ya albamu ambazo zinasikilizwa sana, lakini kwenye mtandao wa YouTube zimekuwa ni nyimbo ambazo hazisikilizwi sana na hazina viewers ambao wa kusema kwamba wanashtua na vitu kama hivyo. So hizo ndio story ambazo zimezidi ku trend. Kwa upande wako niachie comment.
Comment section ambaye kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu. Lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, tutumia jina moja tu ambalo ni Shingo TV, itakuwa poa sana.
Waweze kutengeneza kolabo nzuri, lakini kwamba huu mziki hamna kitu chochote kile. Je, ndo mnatamba kwa ngoma hii? Hamuoni msanii Harmonize kila siku anaendelea kuporomosha ngoma kali sana, na Bedroom ndiyo ngoma ambayo Harmonize imemtambulisha vizuri tokea itoke album ya Afro East, huku ngoma hiyo ikiwa kwenye Afro East album ya kwake ya Harmonize ikiwa ni track namba 2. Sasa unaambiwa kwenye mitandao ya kijamii kumezua gumzo, huku wajuzi wa mambo wakiendelea kusema kwamba kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz kusapoti, amesapoti mziki wa kitoto sana, huku wengine wakiendelea kusema lakini kwa kuwa ni msanii wake haina jinsi, atafanyaje? Inaonekana anaendelea kufilisika idea, ameamua kufanya mziki ambao kwa sasa hivi anatakiwa afanye mtu ambaye anaanza, lakini hakustahili kufanya yeye maromboso. Sasa hichi ambacho kinaendelea huko, unaambiwa kumekuwa kuna tafran kiasi ambacho kwamba mashabiki wa Konde Gang na mashabiki wa Wasafi kumekuwa kuna vita, yani ile vita baridi ile kwamba huyu anatupia maneno huku na huyu anaendelea kutupia maneno huku. Sasa nikwambie tu mjuzi wa mambo ambaye bado hujaona hiyo video ya Bedroom ya kwake Harmonize, unaenda kwenda kwenye link bio ya Harmonize ili uweze kuiona Bedroom, huku mashabiki wa Konde Gang wakisema kwamba ni ngoma kali sana ambazo huwezi kutofautisha na ngoma yoyote ile, huku wakiendelea kujinadi kwamba ni ngoma ambayo hata jeje haiwezi kuona ndani, na pia hata hiyo ngoma ya Mbosso haiwezi kufikia Bedroom ya kwake Harmonize. Sasa hichi ndo ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, huko bifu likiwa moto kabisa. Na kama unahitaji kupata vocha ya shilingi 50,000 unaweza kuingia kwenye akaunti ya Instagram ya kwake Diamond Platnumz ili uweze kutaja hilo soko ni la wapi, ili uweze kupata vocha ya shilingi 50,000. Lakini kama utasema video ya Bedroom imeshutiwa wapi, unaweza kuingia kwenye akaunti ya Harmonize ili uweze kusema, na wewe unaweza ukapata zawadi kemkem kutokea kule kwa Konde Gang. Sasa hichi ndo ambacho kinaendelea. Nimeamua kukusanua ili uweze kuelewa Mswahili mwenzangu. Mimi naitwa Michu, ukiniita Mswahili inakuwa fresh. Tukutane wakati mwingine, alamsik.